Karibu uzungumze na vijana wako, watoto wako wa Jamiyat Dawa ila Alhuda.
سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Ad-Da'wa ila Al-Huda Sheikh Saleh Uba, Mheshimiwa Sheikh Abubakar, Mheshimiwa mashekhe na maamiri wote kwa ujumla mliohudhuria wa taasisi hii ya Ad-Da'wa ila Al-Huda, Mheshimiwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemed Juma, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, Sheikh Menye, mshauri wa mambo ya maendeleo na uchumi, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Swed Taib Swed, mratibu katika ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma, Jumbe Bagwan, afisa tawala katika ofisi ya Mufti makao makuu, Mheshimiwa Mahmud Kasim Juma, waheshimiwa wajumbe wote mliohudhuria. Watu wa siasa wakiona wanasema sana na wanaona wanavutwa kwamba kila mmoja wamtaje, wana neno lao la mkato, wanasema itifaki imezingatiwa. Kwanza nimshukuru Sheikh Saleh kwa kunifuata na kuniambia kwamba wangetaka maamiri wote tukakutana nao hapa barazani. Mimi siku sita nilimkubalia moja kwa moja, lakini hakuja kidarueshi sana, alikuja na barua hasa yenye maelezo na maombi ya jambo hilo pamoja na kuchelewa kwake. Niwashukuru wote maamiri na niwapongeze maamiri kwa kukaa kwenu na kujaribu kuona sasa umefikia umuhimu wa kuonana na viongozi wa baraza na hasa mufti na wasaidizi wake, angalau tukaunge mkono katika kazi kubwa hii ya dawa, kwa sababu Uislamu ni dawa. Uislamu ni dawa. Ad-da'watu wat-tabligh ndio Uislamu wenyewe. Ndio maana mitume wote kwa watu wao walikuwa wakisema wama alaina illa albalaghul mubin, kuonesha kazi ya tablighi ndio ulikuwa wajibu wao kwa umma, na kazi ya kulingania ndio ilikuwa wajibu wao kwa umma. Na nyinyi kazi mlioifanya ni kazi ya dawa, kuwalingania watu kwenye dini ya Mungu, kuwajenga kiucha Mungu, lakini kuwajenga kimaadili. Hii ndio kazi yenu kubwa, na siku zote tukiwafuatilia tunaona mnafanya kazi hii. Lakini sio kufanya kazi tu, pia tumeona natija ya kazi ya tablighi. Kulikuwa na watu tukiwaona hawafai, lakini wakabadilika Mkawabadilisha kutoka kwenye tabia mbaya wakaja katika tabia nzuri, kutoka kwenye uharibifu wakawa na maadili mema, kutoka kwenye uasi wakawa wacha Mungu. Kazi hii mmeifanya nyinyi bila kujali ni mahala gani, bila kujali ni kijiji gani. Hamsumbuliwi na kijiji wala hamsumbuliwi na ubaya na uzito wa safari. Nyinyi mmefanya kazi hii ya tabligh. Kwa hiyo haki yangu kwanza ni kuwapongeza, lakini kwa kuwa mnafanya kazi yangu ni washukuru kwamba mmefanya kazi kubwa sana, na bila shaka kwa huku kushukuru Mwenyezi Mungu atatuzidishia zaidi, kama alivyosema mwenyewe, la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo atajalia baraka zaidi ya kufanya kazi. Pongezi hiyo ni ya mara ya kwanza, lakini pongezi ya mara ya pili ni ya bai'a ambayo mmeifanya hapa, kama alivyosema msaidizi wangu Sheikh Ali Khamisi kwamba hili jambo kubwa sana mmelifanya la bai'a. Maana yake mmefanya jambo la kisomi, jambo la Kiislamu, jambo lililofanywa na wenyewe huko nyuma masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mkaona kitu cha kwanza ili tuweze kufanya kazi vizuri ni bai'a ambayo mmeifanya hapa. Ninawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Leo tumekutana, lakini naona kuna umuhimu wa kuja kukutana zaidi kwa upana zaidi, tuwe na muda mrefu kidogo wa kuzungumza, hata ikiwa ni masaa 4 5, tunagaragara kwa sababu sisi tuko kwetu. Basi tutakuwa tunazungumza tunavyotaka, tazungumza na kuelekezana na kupeana, Waswahili wanasema mizungu, peana njia kwamba tufanye kipi, tuache kipi. Hayo ni mambo muhimu sana kwetu sisi. Na haijawahi kutokea kuona kwamba watu wa tablighi wameharibu. Haijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Kwa hii ni dalili na alama ya kwamba ni watu mnatakiwa mtumiwe vizuri. Na nyinyi kuja katika baraza, manake mnalifanya baraza liweze kutumia rasilimali ambayo ni nyinyi. Kina Sheikh Abubakar hawa tunawajua miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, kwa kazi hii ambayo imefanya. Kwa hiyo mimi ninawapa nguvu kwamba nimewapokea na insha Allah taala tuko pamoja na tutakuwa pamoja insha Allah. Na Sheikh Saleh katika mazungumzo yake alizungumza kwamba tutoe nafasi, na hata katika ile risala iliyosomwa kuna maneno iliyosomwa na katibu hapa Chawaje, ina maneno mazito kabisa, yale yaliyomo ndani ya ile risala ambayo tutapata hapa, tutakuwa nayo, ni waahidi kwamba tutafanyia kazi insha Allah taala. Lakini bila kupoteza muda, nyinyi fanyeni kazi, nendeni kwa mujibu wa barnamaji yenu, ratiba yenu mnayoipanga nyinyi, fanyeni kazi mahali popote pale. Baraza litakuwa linamitazama, liko nyuma yenu, linaangalia, na viongozi wote wanatufahamu, wanaelewa, na hata serikali inatuona hapa. Serikali ina mkono mrefu, sio kama haituoni hapa, inatuona. Kwa tunazungumza mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ya kuisaidia hata hiyo serikali yenyewe, kwa sababu maadili ni mambo makubwa na ni eneo zito sana ambalo linahitaji mchango wa kila mtu. Mimi nimeandika kitabu hapa cha mmomonyoko wa maadili. Siku zijazo kitazinduliwa rasmi.
Lakini kwa sababu ya kuangalia eneo hili la mmomonyoko wa maadili ambalo dawa yake ni watu kama nyinyi, watu wa tablighi, ndio dawa ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tumesikia maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Saleh, lakini katika risala pia na katika maneno ya katibu tumeridhika, na kama tulikuwa na wasiwasi, basi wasiwasi hakuna tena. Wasiwasi sisi tuwatakie kila la kheri, mfanye kazi vizuri, lakini kama nilivyosema, nafasi haitoshi, lazima tutafute wakati mwingine kwenye nafasi Sheikh Saleh, kwenye nafasi kubwa sana. Wakati huo na mimi nitazidisha watu watakaokuja, wajumbe wote wa Baraza la Ulama nitawaita, na viongozi wote wa baraza nitawaita. Tutazungumza namna ya kuujenga Uislamu wetu, kuwajenga vijana wetu, kuwafanya watu wawe wacha Mungu, wamuogope Mungu, kuisaidia serikali juu ya kuangalia akhlaqi na mmomonyoko wa maadili, kuisaidia serikali katika amani. Na nyinyi mnapokwenda kule, nadhani mnahutubia sana masuala ya amani. Takuwa pia tumeweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tumemsaidia sana katika kusimamia mambo ya amani, kusimamia mambo ya kuhakikisha nchi inakuwa na utuvu, watu wanapendana, watu wanaacha kusukumana sukumana, watu wanaangalia kwamba serikali ndio mamlaka yetu, ndio dola yetu ambayo inatuangalia sisi katika mambo yetu, na sisi tunaishukuru serikali kwa sababu tukitaka vibali tunapata. Tukisema kuna watu wa tablighi wanakuja huko, msio na wasiwasi, wanachukua hiyo kwamba kweli wamekuja watu wa sawa sawa, sio na matatizo. Serikali hiyo inatuthamini sana. Kwa hiyo mnapokwenda kokote mnapokwenda, linganieni amani, utulivu, wafahamisheni watu mpaka waelewe nini maana ya amani. Amani na Uislamu ni vipi? Amani ndio Uislamu wenyewe. Siku moja nilikuwa nafasiria watu kwamba nyinyi mnaifasiri salamu ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa maana kumpa mtu salamu kama maamkizi, na mwenzako naye anakurejeshea maamkizi wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh. Lakini kuna siri ndani ya maamkizi haya, na ndio maana maamkizi haya kwa ile siri inayopatikana yakachaguliwa kuwa ndio maamkizi ya peponi. Unapomwambia mwenzako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake hasa kamili ni kumhakikishia amani, kumhakikishia usalama wake, kwamba wewe uko katika usalama, uko katika amani, mimi sio mgomvi wako, mimi sina shari na wewe. Kwa hiyo wewe uko katika amani, jisikie katika hali ya namna hiyo. Tena wewe mwenyewe, mali yako, watoto wako, nyumba yako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani. Ndio maana kumwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yeye kwa furaha ile ya kuona nimehakikishiwa amani, nimehakikishiwa utuvu, nimehakikishiwa usalama, tena wangu mimi na familia yangu na kila kinachozunguka, na wewe unamrejeshea kumuondoshea wasiwasi, na yule unamwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba na wewe pia usio na wasiwasi kama ambavyo umenihakikishia mimi kwamba niko katika amani, niko katika utulivu, niko katika usalama, na mimi nakuhakikishia hivyo hivyo kwamba bwana wewe uko katika amani, uko katika utulivu, usiwe na wasiwasi na mimi, mimi sina shari na wewe. Ndio maana ya maamkizi haya, na kwa sababu ya maana na siri iliyojificha yakajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni maamkizi ya Kiislamu, ili wahakikishiane Waislamu amani. Na mnaona sasa hivi yamekuwa maamkizi hata watu kwa Waislamu wanayatumia maamkizi haya kwa sababu ya ile faida inayopatikana ndani ya maamkizi haya. Lakini kama haitoshi, Peponi Mwenyezi Mungu ndio ameyachagua. Alafu maamkizi ya peponi tunapewa sisi huku duniani tuyatumie. Ubora ulioje na raha iliyoje! Wa tahiyatuhum fiha salam. Haya ndio maamkizi ya peponi. Kwa hiyo mpaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa ni maamkizi ya peponi ni ile siri iliyo ndani ya matamko haya, na kwamba kazi yenu nyinyi Waislamu ni kulingania amani, kulingania utulivu kwa kila mmoja, kila mmoja kwa haki yake, linganieni. Kwa hiyo nyinyi watu wa tablighi, maamir ni watu wakubwa sana. Kwanza neno amiri sio neno dogo. Amir ni jambo kubwa sana. Wakati alipoikhtariwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoka katika ulimwengu, alimwacha Saidina Abubakar, yeye akapata jina la khalifa. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye akapata jina la khalifa. Alipoondoka na yeye akaja Saidina Umar. Saidina Umar akapana, akasema hapana, mimi siwezi kuwa khalifa kwa sababu itakuwa ndefu hiyo. Saidina Abubakar yeye ni khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nitakuwa khalifatu khalifati Rasulillah, khalifatu khalifati Rasulillah, itakuwa ndefu. Mimi niachie ni waamiri tu. Ndio uamiri ukaanza pale Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akawa ni amirul mu'minin. Kwa hiyo kila anayekuja anakuwa na neno amir, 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 amir mpaka leo. Na nyinyi mmekuwa na umara, ni maamiri vile vile, mmechukua nafasi kubwa. Huyu alianzisha imara ya amiri Saidina Umar. Kumbukeni kuna aya nyingi sana zilishuka kusapoti rai yake. Yaani Mtume ametoa rai na wengine wametoa rai na wengine wametoa rai, hawa wametoa rai. Kisha naye akajaribu kutoa rai, kisha ikashuka aya ikasapoti rai yake yeye, zikaachwa rai nyingine. Mtu mdogo huyu. Sasa huyu ndio amesema neno amiri. Na leo nyinyi ni maamiri. Mjue mmeshika jambo kubwa, hamkushika jambo dogo, mmeshika jambo limetokana na mtu mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa mlitendee haki, japo najua mnalitendea haki, lakini endeleeni kulitendea haki. Mfanye kazi ya dawa vizuri, kazi ya tablighi vizuri, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasana. Hata ikitokea kujadiliana, wajadiluhum billati hiya ahsan. Jadiliana na mtu huku na mbeza, angalia anazungumza nini, ndio maana una bichwa kubwa wewe. Haiwezi kuwa dawa hiyo. Dawa unakwenda na mtu hata kujadiliana naye, wewe unakwenda naye mpaka umlete kule unakotaka wewe, kwa njia bora iliyokuwa nzuri. Na mimi namejua, shaona nyadhi zenu, shamesikia sana, uzungumzaji wenu ni mzuri, nahimiza watu kumcha Mungu, kumtaja Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawajalia kheri. Tazungumza na Sheikh Saleh, tutapanga kama itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana ndio tumeanza mwezi wa Ramadhani. Leo tuko Ramadhani chungu tatu, lakini katikati Mwenyezi Mungu akijalia kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na siha kamil na turefushie umri katika taa yake na katika kazi hii ya dawa na tablighi. Tuje tukae tuzungumze, tuambiane mambo ya kheri, tuamrishane, tufanye kazi. Nishukuru neno moja ambalo lilizungumzwa, maana natembea katika zile khutba, maneno yangu yanatembea katika ile khutba zilizotolewa hapa, kwamba mufti tutume. Neno kubwa sana Sheikh Musa, hakuna neno kubwa Sheikh Ali kama lile. Sasa mufti tutume sisi tukufanyie kazi, na ni kweli sisi tutafika wapi chini kabisa kule, Haiwezekani. Hatuwezi kufika kule chini, lazima tuwe tuna watu wanafika chini. Wale watu wanachokifanya ndio tunachotakiwa kufanya sisi, ndio sisi tumefanya. Yaani nyinyi mnakuwa ni mikono yetu sasa, ni mikono yetu. Tukifanya hivyo tutafaulu, na tunapokwenda tutafika inshallah taala. Mimi nifupishe hutuba, nirudie kuwashukuru, kuwapongeza, na raha nilionayo mimi leo ni kubwa sana, lakini siku ya kuja kukutana tena tutakuwa tumepata fursa kubwa ya kuzungumza, ya kuambizana. Niwashukuru kwa sababu mnafanya kazi ya Mtume Muhammad, ndio kazi yake. Nyinyi hamfanyi kazi ya mfanya biashara bwana. Baba, nyinyi mnafanya kazi hapa kwa niaba ya mfanya biashara fulani. Nyinyi mnafanya kazi ya Allah, kazi ya Mtume. Na kazi ya Mtume sio rahisi. Kazi ya Mtume ni ngumu sana. Lakini nyinyi mnatahammali mashaka yote na matatizo yote. Hapana shaka Mwenyezi Mungu naye atawaondoshea makero na matatizo yote, na aijalie taasisi hii ya Ad-Da'wa ila al-Huda ifanye kazi yake kama jina lake, kama anwani ya jina lilivyo. Mwenyezi Mungu ajalie muweze kufikia malengo yenu, muweze kuwa na mafanikio, lakini mpate watu wa kuiunga mkono, kisha muwe na ndimi zenye ladha, kisema kuambia watu waweze kukupuka kuwasikiliza kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo mmewafikishia. Baada ya kuzungumza hayo, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi mtuombee. Hili benchi lote tunaliona hili pamoja na ambao hawakufika, sisi tuko kwa niaba ya wengine ambao hawakufika, mtuombee sote kwa Mungu. Dua zenu nyinyi zinaitikiwa mapema sana. Kwa hiyo mtuombee kwa Mwenyezi Mungu atujalie kutulinda katika kuifanya kazi yake,